Naam, karibu sana AYO TV, na mara nyingi AYO TV inapenda sana kushare na wewe good news, habari nzuri ambazo zipo Tanzania na zinafanywa na Watanzania. Sasa leo tunayo habari nzuri kwako kijana ambaye unapenda kujifunza lakini huenda kipato ama fedha imekuwa ni tatizo kwako. Unawaza utawezaje kusoma vitu fulani wakati unajijua huna ada huna nini. Sasa kipo kitu cha kujifunza bure kabisa, free kabisa, ambacho kimetengenezwa na hawa Watanzania kulingana na kasi ya maendeleo au ya teknolojia jinsi inavyokuwa. Ni kitu gani, kina namna gani, kinafanyaje kazi na kwa nini kimetoa fursa bure kwa Watanzania? Lengo ni hii, kuisaidia Watanzania wengi kuwa na uelewa na kuweza kuendana na hii hali ambayo Rais Magufuli amekuwa akihimiza ya masuala ya viwanda na uchumi. Tunao hapa watajitambulisha na kitu ambacho walichonacho ni nini kuhusiana nacho. Karibu sana AYO TV, mimi naitwa Vido Vidox, ambaye anaishughulikia hii kamera anaitwa Edwin TZA 255. Karibu mzee wangu, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Mimi si jambo mzima.
Mimi niko poa kabisa.
Brother, mambo vipi?
Mambo poa, mambo vipi?
Uko vizuri?
Niko fresh kabisa.
Watanzania wanaowatazama hapa wafahamu kwa majina yenu kama wakina nani, nafasi zenu na lipi mnalofanya, nikianzia kwa mzee wangu.
Mimi naitwa Makange Manyelo Mramba. Ni msimamizi mkuu au meneja wa mradi unaoitwa TADIE.
TADIE.
Yes.
Okay, na kijana?
Mimi naitwa Gaspar Mdee na pia ninatoka kwenye mradi wa TADIE na ninashughulikia masuala ya uendelevu pamoja na ruzuku.
Tuanzie hapo mradi wa TADIE ni nini?
Mradi huu wa TADIE ni mradi ambao unaendeshwa na atamizi inaitwa DA Teknohama Business Incubator au kwa kifupi DTBI. Mradi huu ni mradi uliofadhiliwa na ubalozi wa Denmark na unafanywa na hii atamizi ya DTBI ambayo ni atamizi iliyoanzishwa na Tume ya Sayansi au COSTECH. Ndio.
Ambayo ikiwa na dhumuni la nini na nini yani?
Dhumuni la mradi huu ni kusaidia vijana, kuwapa vijana uwezo wa kufikiri kibunifu na kuja na mawazo na miradi ya kibunifu, lakini kwa kupitia kupata elimu kutoka kwenye application inayoitwa BESIP ambayo imetengenezwa na mradi huu, lakini vile vile kwa kutumia kituo kingine ambacho kipo Kijitonyama ambacho kinatoa mafunzo ya TEHAMA ambayo yanamuongezea mtu ubunifu na matumizi mazuri ya kompyuta na simu za mkononi katika kufikia uwezo ule wa kuwa mbunifu na kuja na mawazo na miradi ya kibunifu.
Okay. Na katika huu mradi kuna namna elimu gani na gani ambazo zinatolewa haswa kwa hawa vijana wa Kitanzania?
Tunatoa elimu zote za kiujasiriamali. Naomba Gaspar usimention moja baada ya nyingine.
Kwanza kurudi nyuma kidogo, TADIE iliona kwamba kuna changamoto kubwa kwenye vijana wengi. Vijana wengi tumekuwa tunapiga kelele kuhusiana na kwamba changamoto kubwa ni mitaji. Lakini kutokana na tafiti ndogo ndogo ambazo tulizowahi kufanya, tuligundua kwamba mitaji sio tatizo pekee. Hilo linaweza likawa kwa sababu kuna vijana wengi ambao wengine wametoka kwenye familia nzuri, kuna wengine ambao wametoka kwenye familia zinajiweza kabisa na wamewahi kupewa mitaji na wakashindwa kufanya kile ambacho walitaka kukifanya, labda ni biashara au ni ujasiriamali. Basi tukasema kwamba tutumie fursa ile ya dijitali ili kuweza kuwaletea vijana elimu ya ujasiriamali pale walipo. Kama tunavyojua, siku hizi vijana wote wana simu za mkononi, wanapenda kutumia simu za mkononi, lakini sio mara nyingi wangeweza kwenda moja kwa moja kupata vile vitu ambavyo vingeweza vikawapatia elimu. Kwa sasa TADIE ilikuja na hiyo elimu ya ujasiriamali kwa kutengeneza application inayoitwa BESIP. BESIP kirefu chake ni Kiingereza kidogo, lakini ni Business Entrepreneurship Skills Platform ambayo inakwenda kutoa mafunzo ya ujasiriamali kwenye maeneo mengi, kuanzia kwenye kutambua fursa zenyewe jinsi zilivyo, kwenda kwenye vitu kama mwenendo wa kijana kama kijana ambao utaweza kumpatia mafanikio katika biashara. Lakini swala la masoko pamoja na huduma ni moja ya vitu ambavyo vinasumbua sana. Kwa hiyo application hii inatoa elimu kuhusiana na kusimamia masoko na huduma kwa mteja pia. Pia uwekaji wa kumbukumbu, au kwenye ile lugha nyingine wanasema record keeping.
Kama tunavyojua kwenye misemo ya Kiswahili kuna misemo ambayo inasema mali bila daftari huisha bila habari. Kwa hiyo hiyo inakwenda kutengeneza mfumo ambao unaweza kwenda kutatua hiyo changamoto. Lakini usimamizi wa watu, wangapi ambao wamekuwa na biashara nzuri sana, ni vijana au ni nani, lakini wameshindwa kuziendeleza kwa sababu ya usimamizi wa biashara ambayo ni changamoto nyingine. Kwa hiyo elimu hii ambayo inapatikana kwa njia ya simu kupitia mtandao inaenda kutoa elimu ya jinsi gani mtu anaweza. Lakini kuna masuala mengine mtambuka au tunasema masuala mtambuka kama jinsi gani unaweza ukasajili biashara yako, jinsi gani unaweza ukacomply na masuala ya kodi pamoja na sheria nyingine za nchi. Lakini masuala ya kama kwa mfano magonjwa kama ukimwi, HIV AIDS na mambo mengine. Lakini kuna swala lingine la mwisho ambalo ni muhimu zaidi, mpango wa biashara au business plan. Kwa hiyo application hii inaenda kutoa elimu jinsi ya kuandaa mpango wa biashara, kwa nini ni muhimu kuwa na mpango wa biashara, na ni jinsi gani ule mpango wa biashara unaweza kukuwezesha wewe kupata faida nyingine nyingi, hata kuweza kuaminika, kufadhilika na kuweza kuaminika na watu hata kama ni watu wanaoweza kutoa mikopo na mambo mengine. Kwa hiyo kiufupi sana hivyo ndio vitu ambavyo vinakuwa ndani ya application ya BESIP.
Okay. Kwa maana hiyo ni kwamba ni kama chuo, lakini hichi chuo hakikuhitaji wewe kuvaa uniform au kubeba madaftari ama nini, kinakuhitaji simu ama laptop na hiyo application uwe nayo, alafu unaweza kusoma vitu vyote.
Barabara, ni kweli kabisa, ni kama chuo ambacho kinakufuata pale ulipo na sio lazima wewe ukifuate.
Nifafanue tena au niongezee kwenye aliyosema mwenzangu kwamba pamoja na masomo haya ambayo yanatolewa, masomo yako jumla ni 8, lakini pia wale ambao wanafanikiwa kuyafanya masomo haya watakuwa na nafasi nyingine. Nafasi hiyo ni kuingia kwenye shindano la ubunifu, ambalo shindano hili litamwezesha mtu kupata fedha hadi milioni 20. Lakini hii ni kwa wale tu ambao wameweza kusoma haya masomo na wakaweza kufanikiwa kufika angalau masomo 5, likiwepo somo la mpango wa biashara. Wanayo hiyo nafasi ya kuingia kwenye shindano na kupata hadi milioni 20.
Okay.
Sasa nirudi kwenye swali lako la msingi. DTBI kama nilivyosema, ni chombo kilichoanzishwa na Tume ya Sayansi, na hii ni atamizi. Kazi yake ni kulea vijana. Ilionekana kwamba ni vizuri tume ikawa na chombo ambacho kiko niseme nini, kama autonomous, ambacho kinaweza kukafanya kazi hizo kwa niaba yake. Kwa hiyo ni chombo kinachofanya kazi kwa niaba ya Tume ya Sayansi katika kuendeleza vijana na kuwawezesha vijana kubadilika kuwa na mawazo ya kibunifu na kuja na mambo ambayo yanaweza kusaidia nchi na kutatua matatizo ya taifa kwa ujumla.
Okay. Tumesikia ni swala ambalo alihitaji gharama, yani kulipia. Mnawezaje? Inawezaje? Inawezeshaje Mtanzania afanyeje ili aweze kuweza kusoma?
Okay, ni kweli kabisa, application hii inatoa elimu bure na mtu hatakiwi kulipia. Anachotakiwa kufanya tu ni kuweza kwenda kwenye, kwa wale, kwa sababu sasa hivi inapatikana kwa wale wenye kutumia simu za Android au tablet ambayo ina system ya Android. Kwa hiyo anachoweza kufanya ni kwenda tu Play Store. Akifika Play Store ata download hiyo application ya BESIP. Kwa kusearch au kwa kuitafuta anaweza akasearch kwa jina la BESIP Tanzania, na sasa hivi inafanya vizuri na anaweza kuona kwa uhalisia au kwa uharaka zaidi. Kwa hiyo baada ya kuidownload ile application ataiweka kwenye simu yake. Akisha install kwenye simu yake, anachotakiwa kufanya ni kufanya registration au kujiunga sasa na ile elimu. Pale tunasema afanye registration ili tuweze kupata taarifa zake kama jina lake, alipo, umri wake, kwa sababu kama tulivyosema ina target wale vijana wa kati ya miaka 15 mpaka 35. Kwa hiyo
Kwa nini hamtaki wazee zaidi au wadogo zaidi?
tungependa kuwasaidia wadogo zaidi au wengi zaidi, lakini kwa sasa hivi tulichoamua ni kwamba tuweze kutatua au kujaribu kutatua changamoto za wale vijana ambao hata ukiangalia kwenye taarifa za sensa hata ya mwisho wa mwaka 2012, vijana wengi ambapo waliokuwa wapo kwenye kundi la miaka 15 mpaka 35 ndio workforce kubwa zaidi.
Ambayo inatoka vyuoni au mashuleni au kwenye maeneo mengine, lakini hakuna uwezo mkubwa wa sekta yenyewe zilizopo kwenye serikali au zilizopo nchini, kwa mfano kilimo, viwanda na maeneo mengine ambayo inaweza kuwachukua na kuwaajiri kwa wengi. Kwa hiyo kwa neno moja tunasema kuna mismatch, yani hakuna uwiano kati ya watu wanaotoka na nafasi za ajira zilizopo kati ya kundi hilo. Kwa hiyo tukaona tuanze kwanza na kundi hilo.
Okay, sawa, hapo hapo nirudi. Tumesikia kuna watu wakifanikiwa, wakifaulu, wakifanya, kuna mitihani huwa mnaitoa?
Application hii katika kila somo tumesema kuna masomo 8. Kwenye kila somo baada ya kumaliza somo kuna zoezi ambalo linatakiwa kufanyika. Na ukifanya lile zoezi, ukifaulu kwa kupata alama zaidi ya 70 ndio unaweza kwenda kwenye, hapana, unaweza kwenda kwenye kozi nyingine.
Mashindano. Okay.
Kwa hiyo ukishafanikiwa kumaliza zile kozi zote ndio pale ambapo sasa utaweza kupata kushiriki kwenye shindano. Na kuongeza tu kitu kimoja ni kwamba shindano letu tutalifungua rasmi mwezi wa 3, kwa sababu tuliwapa watu nafasi kwanza ya kusoma, ili wakishasoma wa kutosha ndio tuwape nafasi wengi wa kuweza kushiriki kwenye shindano.
Zia la kumwambia Mtanzania ambaye huenda anasikia na anatamani afanye nini ili aweze kujiunga nayo moja ya vijana ambao, kwanza kabla hatujamalizia, kuna vijana wote wamefanikiwa, mmeona aidha mmewasaidia wakasimama kwenye biashara na hichi ambacho leo mnajivunia?
Labda tuseme tu mradi huu umeanza rasmi kutoa masomo haya mwezi huu wa 12.
Okay, kwa hiyo ni mwezi mmoja sasa.
Kwa hiyo huu ni mwezi mmoja, ni mapema mno sasa hivi kupima, lakini mwitikio ambao tumeuona kutoka kwenye jamii na zile feedback ambazo tunazipata kwa wale ambao wamesoma inaonyesha kwamba masomo haya ni masomo ambayo yanagusa yale mambo ya msingi kabisa ya kijana kubadilika na kuwa mbunifu. Nikueleze tu ndugu mtangazaji kwamba ndani ya kipindi hiki nilichokuambia cha mwezi mmoja hivi na nusu, tayari watu 8,000 wamesha download ile application na wanasoma na wengine wameshamaliza. Unaweza kuona speed hiyo kwamba mpaka mwisho wa mwaka tutakuwa na watu wangapi ambao wameingia kwenye application na kusoma. Lengo la mradi ni kuwa na watu 20,000, lakini tunategemea tutakuwa na more than that.
Umeshapatiwa deal kama ni kijana ambaye ulizani kwamba bila elimu unaweza usifanikiwe, ama kwa elimu yako ukajiona unaweza usifanikiwe, ni nafasi. La msingi tu unachotakiwa ni kujua kusoma, na hata ukiweza kuandika pia inapendeza kwamba uweze kusoma ni nini umewekewa na huenda kikakusaidia kwenye maisha ukajikimu kwenye maisha. La kuzingatia ni kwamba ni bure. Uliwaza huna fedha, mama hana hela kukusomesha, hapo unasomeshwa bure, na kwa jinsi inavyoonyesha mafanikio yanaweza kukujia kama endapo utatekeleza yale ambayo utakuwa ukiyafundishwa mle ndani. Habari hapa ni Ayo TV, tunaendelea kuangalia yale ambayo yanaendelea huku duniani ukiwa inakimbizana na teknolojia. Endelea kukaa karibu na sisi kwenye Facebook na Instagram, tunatumia Millard Ayo. Nyuma kamera naitwa Edwin TZD, na mimi ambaye sauti yangu inasikika ninaitwa Vido_Vidox. Salute.